Naam, mtazamaji wa Gold TV, karibu sana. Tuko hapa kwenye eneo la mazoezi ambako bondia Issa Simba, Issa Gym panaitwa hivyo, ni Nyasubi, kuelekea kwenye pambano ambalo linapigwa tarehe 7 katika uwanja wa Taifa Kahama, kati yake yeye Issa Simba pamoja na Malawi Limbani Chikapa, ambapo pambano litapigwa kwenye uwanja wa Taifa Kahama, na tayari viingilio vimeshatajwa 20,000 kwa VIP, kuna shilingi 10,000, lakini kwa kawaida ni shilingi 5,000. Tumemtembelea leo kutaka kufahamu maandalizi yake yakoje leo tarehe bado siku kadhaa kuelekea tarehe 7, kujua maandalizi yake yako vipi kuelekea kwenye pambano hilo. Bana Issa, vipi? Mambo vipi bana?
I say fresh nakuwaje?
Safi kabisa.
Ni fiti kabisa.
Bana, unakwenda kucheza pambano. Nataka tufahamu kwanza maandalizi yako vipi, program zako zikoje, kiutaratibu program gani ambazo zinaendelea mpaka sasa?
Ya, mimi kwanza kabisa tukizungumzia na habari za maandalizi, kama unavyoona hapa ni gym, Issa Gym Fitness, na mimi ndo master gym mwenyewe. Kwa hiyo mimi mazoezi ni wakati wote, saa yote. Kama sasa hivi unavyoona saa 7 hii, saa 8 mmenikuta nafanya mazoezi. Kwa hiyo mimi mazoezi ni sehemu yangu ya maisha toka zamani. Kwa hiyo mimi kuhusu maandalizi nimeshajiandaa muda mrefu tu kitambo. Kikubwa na msubiri tu mpinzani tuonyeshe kile ambacho tumejifunza.
Awali ilikuwa usicheze na Malawi, sasa unacheza na Malawi. Nini kilitokea akatokea mabadiliko hayo?
Ya, huyu nilikuwa nicheze na bondia Prince Dromo kutoka South Africa. Bahati mbaya kwenye mazoezi akawa amepata shida, ameteguka mkono. Kwa alivyoteguka mkono wakajaribu kuachacha ili waone kuwa atarecover, lakini baadaye wakaona hatoweza kupata matokeo mazuri kwenye fight kwa sababu tayari bado alikuwa na maumivu ya mkono, afa alikuwa bado ni mgonjwa. Kwa hiyo ikabidi sasa wa Malawi sasa walivyosikia mpinzani wangu amepata shida kulingana na bondia yao Yobe Kamnyonya nilivyompigaga Februari 11, basi wa Malawi wakasema haiwezekani, tunamtaka huyo Issa, manake wao wanakuja kulipiza kisasi. Ushaona? Mimi nikasema mi fresh tu kwa sababu hizi ni ngumi na mimi niko mazoezini, acha inyeshe tuone wapi panapovuja.
Okay.
Yeah.
Awamu hii mnapigana kwenye uzito gani na vipi mpinzani wako? Bila shaka wote mna nyota moja, baada ya kukatwa yeye alikuwa na 1.5 na alikuwa na 1.5, mabadiliko yalivyotokea, wote mna level moja. Nataka utuambie kwa namna ambavyo sasa umejiandaa, lakini pia kutaka kufahamu kwenye mchezo huo uzito wake utakuwa wa namna gani, lakini pia ni mkanda upi mnaopigania, maana sasa una mikanda miwili unayo.
Yeah, mimi natetea ubingwa wa UBO International. Ule ambao nilishinda nilipompigaga Yobe Kamnyonya nikachukua, ndo nautetea ule ubingwa. Alafu weight tunaochezea ni super lightweight kilo 63.5. Ya hivyo.
Okay. Watu watarajie nini kuelekea kwenye pambano hilo? Tumeona mapambano kadhaa yamechezwa, unakuta ile main fight inakuwa kuna zingine huwa zinakosa utamu, kwa sababu kwenye pambano la tarehe 7 yuko pia Karim Mandonga atakuwa anapigana. Umejiandaaje kutokuwatoa watu kwenye njia kwamba alienda Kenya akabadilisha fight, main fight akawa yeye na yule ambaye tukawa main fight akawa akatangulia kucheza. Wewe umejiandaaje kutengeneza utofauti na kuwapa watu ladha safi ambayo watatarajia na kuona kweli yes, Issa Simba anatuwakilisha vyema Kahama?
Ngumi ni maandalizi, kitu cha kwanza. Na kama unavyoona nina machampioni wawili ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam kuja kama kwa ajili ya sparring tu, maandalizi yangu ya mazoezi. Ninaye kocha hapa mkubwa sana Tanzania, anaitwa Obote Ameme. Ndo bondia aliyesafiri enzi zake, ndo bondia aliyesafiri kwenda nje nchi, kwenda nje kuliko mabondia wote Tanzania. Mpaka hivi leo hakuna bondia ambaye amewahi kuivunja rekodi hiyo. Ushaona? Alafu mimi hapa kwa maandalizi hayo mimi unajua sipendi kuwasumbua sana majaji. Napenda nijiandae vizuri ili nicheze vizuri. Mimi nacheza na bondia kulingana anavyokuja na yeye anavyokuja. Yaani kama simba simba tutauana, kama chui chui, liwalo na liwe. Yaani mimi nasemaje? Kata tiketi yako mapema, ingia. Utapata ladha ya ngumi hujawahi kuona. Nje na Karim Mandonga mtukazi. Kuna machampioni wapo wa moto. Maana fight zote zilizo saini ni fight za mjini za Dar es Salaam.
Yaani watu mnakuja kuona ngumi hamjawahi kuona. Hicho ndo ambacho mimi nawaahidi. Alafu mimi nakuja kuwapigia mtu kama ngoma.
Bana, fight ni ngapi kwenye pambano hilo? Inawezekana watu wengi wakawa wafahamu kuna fight ngapi, na tuliona last tournament kulikuwa na mabondia pia kutoka kanda ya Ziwa, kuna watu kutoka Musoma, watu kutoka Geita, kuna bondia mmoja alitufurahisha sana alitokea Kagera. Vipi awamu hii kuna mapambano mangapi, ziko ringi ngapi?
Hapo ni buti, zipo buti 7, main card moja. Main card ndo nacheza mimi, nitakuwa nimesindikizwa na buti 7 nyuma.
Okay. Unawaambiaje wadau wa ngumi kanda ya Ziwa? Tunazungumzia Shinyanga, Geita, Kagera, mkoa wa Mara na mikoa ya magharibi kwa maana ya Kigoma na Tabora, kwa sababu hii tunaitazamia kuwa ndio fight kubwa kanda ya Ziwa kwa mwaka huu. Nini ambacho nawaambia?
Kwanza kabisa sio tu fight kubwa. Mimi kanda ya Ziwa pia namba 1. Hakuna bondia kama mimi kanda ya Ziwa. Sio kwamba najisifu, hata ubingwa na umiliki na nini, hata bungeni inazungumzwa, bila shaka wanajua watu. Alafu jambo la pili, kujifunza sio vibaya. Wanakandaziwa, hebu tujaribu kusimama tujifunze kupitia wenzetu. Angalie Morogoro tu Akiduku anapokuwa anacheza, vibe linalokuwepo na ngoma zinazopigwa na jinsi anavyosapotiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa majeshi, ushaona? Hebu tujaribu kujifunza kwa wenzetu ili na sisi tufanye kitu kizuri. Inakuwaje sisi Wazalamu watuzidi wakati Usukumani sisi Wasukuma ndo tuna uwezo, ngoma tunazijua, kila kitu tunajua. Bahati nzuri hata uwezo tunao, hata hela tunazo. Hebu tuamke kwenye michezo yote. Sidhani kama kuna mchezo ambao ulishai kuvuka kanda ya Ziwa kwenda mbele. Lakini fight, mchezo wa ngumi huu, mimi na jina kubwa Dar es Salaam, na jina kubwa nje, na jina kubwa sehemu nyingi. Yaani mimi namiliki international UBO. Ule mkanda, hii mikanda unaoiona haipatikani sokoni. Umeona, nimefanya kazi ndio maana mnaona nimefikia hapa. Na mimi lengo langu ni kuwatetea vijana wenzangu wanaokuja, ndio maana fight zinachezewa Kahama. Tulikuwa tuna uwezo wa kwenda kupigana Dar es Salaam tu na tukabaki kule kule, na nishapataga wadhamini tu Dar es Salaam, mimi nikae tu huko huko, lakini nashangaa mimi nilikataa. Lengo langu tuweze kujisimamia wenyewe wana Kahama na wana kanda ya Ziwa, lakini support sioni kama ambavyo nilikuwa nategemea. Cha msingi tuwe na mshikamano, tusonge mbele ili na wao basi washtuke, waone kuwa si uwezo tunao, na uwezo tunao. Mimi KO nyingi ambazo nimeshinda watu mnaona, ushaona. Na labda niwaambie tu, na awamu hii sintokubali. Kweli nakutana na bondia champion mkubwa na ni mzuri na ana fight nyingi, amecheza fight 19. Ushaona? Mimi nina fight hii inayocheza kesho kutwa 6 hii. Lakini hebu njoni muone nitakachokifanya. Amtoa mene.
Unashirikiana vipi na wapiganaji wengine walioko Kahama ambao pengine wamewahi kukutangulia? Kuna watu wako Kahama, mabondia wengine ambao wameacha ama pengine nguvu imepungua. Unashirikiana nao vipi kuhakikisha kwamba unapata uzoefu wa kuhakikisha kwamba unakwenda kufikia malengo ambayo unayahitaji?
Yapo, kuna bondia anaitwa John Chacha yuko hapa Kahama. Kuna bondia mwingine wa Shinyanga na yeye alicheza ujapokuwa walipoteza. Na yupo Migwata naye pia alipoteza kwa point, bahati mbaya, ni kawaida, ni mchezo tu huu, ushaona. Lakini nachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kuwa angalau hata wale mabondia kutoka nje na mimi wametokea, na nje na hapo wanakuja kutokea mabondia wengine wengi, kwa sababu wanazidi kujiunga, sema kiwango chao hakijafika cha kuweza kocha kuruhusu wapande ulingoni. Lakini awamu ijayo insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu unaona tuna watacheza.
Okay.
Yep.
Sawa. Maandalizi mengine sasa kitaalamu, masuala ya ringi ile, kutengeneza sehemu ya kupigania na maandalizi mengine, utaratibu umewekwaje?
Ulingo tunacheza ulingo wa taifa. Hii fight sio kama tena zile zingine. Hii fight itakuwa na waamuzi 7. Kuna referee, kuna majaji na kuna kiongozi wa commission ambayo atakuja katibu wa TPBRC, Tanzania Professional Boxing.
Okay.
Kwa hiyo mambo mazuri Ya, tutegemee kuangalia mchezo mzuri.
Okay. Shukrani sana bana.
Asante sana.
Bwana ni Issa Simba kuelekea kwenye pambano tarehe 7 pale uwanja wa Taifa. 20,000 ya kwako, 10,000, 5,000. Sasa nikwambie kitu, kwenye ngumi huwa hakuna janja janja. Unatazama ngumi zinapigwa. Issa Simba anasema mwendo ni ule ule. Mapambano 6 amecheza. Anakwenda kucheza na mtu ambaye kacheza fight 19. Ni bingwa kutoka Malawi, lakini mtu mzima Karim Mandonga atakuwepo. Sasa kikubwa ni kwamba tukutane uwanja wa Taifa, sisi pia kama Gold FM tutakuwepo, na yeye yuko fiti, tumemkuta hapa mazoezini, anafanya mazoezi, yuko fiti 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 kweli kweli. Uwanja wa Taifa tarehe 7 ni balaa. Bana Issa, maridadi sana.
Pamoja.